Habari yako?
Bana safi.
Mbona cheka kama sijakuuliza eh?
Ni jambo la kumshukuru Mungu niko hai.
Kwa nini?
Awe shukuru Mungu kwanza.
Bwana, kuna mtu mmoja nimekutana naye ni steward, ananiambia huwezi kuangalia mpira kabisa. Wakati matokeo ni 1-1, dakika za jioni 80 kwenda 90, ananiambia hapa VVIP ulikuwa unazurura kote. Ni kweli?
Ndio maana nakwambiaje? Ni swala la kumshukuru Mungu niko hai.
Yaani nini kwa kinazungumza moyoni?
Nafsi ilikuwa inatoka.
Nafsi na mwili.
Roho inatoka, nairudisha, roho inatoka, nairudisha. Nimehangaika nayo ikae sehemu yake baba.
Wewe wasiwasi wako nini?
Ndiko najua shughuli magharibi ya roho.
Makali vipi wakati tumesema huyu tunacheza naye leo CX Vaccine ameshagawa utamu kwa wenzetu wawili na anakuja kutupa sisi.
Leo alikuwa mgumu baba.
Aligoma.
Ametupa utamu lakini kwa tabu sana.
Lakini ametoa.
Ametoa, ametoa. Baba.
Hebu tuelezee kwanza, pengine labda mtu ambaye hajaona au hajasikia ilikuwaje, yani nini kilikuwa kinatokea au kumbuki?
Unajua mimi goli sijaliona.
La Kibu.
Sijaliona.
La kwanza, la pili.
La pili nilikuwa nahangaika kushikilia roho.
Ulichoka.
Leo ndo nimeshikilia roho.
Kweli.
Leo ndo nimeshikilia roho baba.
Roho vipi wakati umeshinda?
Kushinda si usiku. Mchana hapa sasa.
Jinsi ya kuishi hapa.
Kaka, nadhani inaweza kaingia kwenye historia ya mechi ambayo nimeitazama kwa mateso sana, kwa shida sana.
Kwa shida.
Nafsi na roho inatoka inarudi. Nafanya kazi ya kuirudisha. Nisingekuwa smart, roho ingechomoka moja kwa moja. Ngoma ilikuwa ngumu leo.
Nimeiona kaka.
Ngoma ilikuwa ngumu.
Mimi mwenyewe nimetoka uwanjani kaka.
Yote kwa yote, mechi ilikuwa ngumu and tulitegemea mechi ingekuwa ngumu. Katika mazungumzo yangu ya wiki nzima nilisema hii mechi ni ngumu sana. Sfaxien pamoja na kufungwa mechi mbili za mwanzo, lakini hatukuwa tunamchukulia kama mtu bwege, hatukuwa tunamchukulia kama mpinzani dhaifu. Ukiangalia mechi yake na Constantine, ukiangalia mechi yake na Bravos, unaona amefungwa kwa makosa madogo madogo sana, lakini boli limo. Sasa basi mechi na sisi maana yake ni kwamba amesha collect makosa yake yote. Ameangalia mechi ya kwanza amekosea nini, mechi ya pili amekosea nini, mechi ya tatu sasa ndio anajipanga kuona anakujaje, na kawa ameshajipata kujiona anakujaje. Akaja na mpango wake mzuri sana, na bahati nzuri tukawazawadia goli la mapema kabisa, likazidi kuconsolidate mpango wake, likazidi kuimarisha zaidi mpango wake. Ilikuwa ni kupoteza muda, aondoke na alama moja tu. Ukiangalia hesabu zake Sfaxien, Benjamin Mkapa alitaka alama hii, alama moja. Alafu katika mechi zake mbili za nyumbani ambazo anazipiga back to back achukue alama 6, awe na 7. Mechi ya mwisho atajua anakwenda kufanya kitu gani. Hesabu yake ilikuwa imelalia hapo. Sasa kucheza na mtu mwenye hesabu kubwa namna hiyo, mechi ingekuwa ngumu kweli kweli. Na kama haitoshi, tukafanya kosa ambalo likatuongezea mzigo na kumrahisishia mpinzani wetu hesabu. Mechi ikawa ngumu. Tukasawazisha mapema kabisa Kibu Dennis, lakini bado mzigo ukabaki kwetu. Yeye bado akabaki kwenye mpango wake mzuri. Sare ya 1-1 kwake ilikuwa ni nzuri vile vile. Kwa bado tukaendelea kuishi kwa pressure. Sasa mtafute goli la pili. Dakika zimemalizika 90, zimeongezwa dakika 7 pale kwenye mtafutane mtafutane. Niwe muwazi tu, nilishakata tamaa.
Moja moja.
Nilishakata tamaa sababu nilikuwa sioni dalili za kuchomoa.
Moja moja.
Kuna wakati unaona kabisa timu inapunguza kasi. Yaani unatamani watu waende mbele, alafu watu wanapasiana huku nyuma. Unajiuliza kitu gani kinafanyika pale. Of course wenyewe wataalamu wana build shambulizi, lakini mimi mtu mwenye wahaka naona nachelewa, naona hapa sipati goli.
Oh, chelewa. Chelewa.
Lakini kuna nafasi ameikosa, aliikosa Steven Desse Mukwala, nikasema mtume roho yangu. Kuna ile ya Kapombe, nikasema basi. Lakini tukawa tunapata kona nyingi ambazo hazizai matunda, zinahama tu, zinatoka huku zinakwenda huku, kwa hiyo nikaona uwezo wa kufunga goli la kona vile vile hatuko nao. Kwa hiyo nikazidi kukata tamaa. Lakini wachezaji wetu wameonyesha wao wana mioyo ya tofauti. Wao hawakukata tamaa, wakaendelea kupambana na hatimaye Kibu Dennis ametuokoa. Tunaandika alama tatu muhimu zenye thamani kubwa kweli kweli. Na hii ndio sababu tulimtoa Norway. Kibu alikwenda Norway Sasa tukamrejesha aje atufanyie kazi kama hii. Sema kweli tumepata alama tatu ngumu kweli kweli, ngumu hasa hasa, hazikuwa nyepesi hata kidogo, lakini Mwalimu Fadlu ana kazi kubwa ya kufanya na vijana wake, hasa kwenye eneo la ulinzi. Tumeruhusu mabao matatu so far. Mabao yote matatu tulioruhusu ni ya kwetu wenyewe. Hatujafungwa kwa move, hatujafungwa kwa kuzidiwa. Tumeruhusu kwa makosa yetu wenyewe, either direct mistake kwa maana ya kujifunga ama kumrahisishia kazi mpinzani akaenda kufunga. Sasa mpira ni mchezo wa makosa, lakini hayapaswi kujirudia kosa hilo hilo moja kwenye kila mchezo. Fanya leo kosa hilo, mechi inayokuja fanya tofauti. Kama ni kosa fanya jingine, lakini kuendelea kurudia makosa yale yale yanatengeneza walakini, na hapo mwalimu ana wajibu ya kufanyia kazi eneo hilo. Tunakubali mpira ni mchezo wa makosa, lakini halipaswi kuwa kosa hilo hilo kila siku. Kama ni kosa hilo hilo kila siku, maana yake kuna kuto kuwa makini kwenye eneo letu. Lakini kwenye hii michuano ya Afrika, nafasi unayopata ni lazima ukaitumia, kwa sababu huna uhakika wa kupata hiyo nafasi tena. Haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko ugenini, ukiipata nafasi itumie. Kipindi cha kwanza madodo karibia matatu yote yote yametuozea. Tulikuwa tunamaliza huu mchezo mapema, mnyama anachukua zake alama tatu, tukiwa na tusingepata na tusingeshikilia roho. Lakini hii ndo ladha ya football sasa.
Sasa football kushikilia moyo kaka.
Raha ya mpira, raha ya mpira ndio hii.
Kushikilia.
Yaani umeshamaliza mechi wewe kwenye akili yako, alafu unapata bao, ile excitement unayoondoka nayo pale ndio raha ya boli lenyewe. Sasa
Semaji, Kibu Dennis performance yake tuizungumzie. Kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Tripoli tumetanguliwa bao moja, akaja kusawazisha bao ambalo lilirejesha matumaini, tukashinda mchezo wa mabao 3-1. Hii leo kwa mara nyingine tena tunatanguliwa, anasawazisha bao zuri, lakini pia anakuja kufunga bao muhimu dakika za jioni.
Kibu Dennis amekuwa ni mhimili mkubwa wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, na moyo wake wa kupambana ndio ambao umeweka Simba salama hii leo. Mechi ya Tripoli umetoa mfano, lakini hii leo ni mfano mzuri zaidi, na ndio maana haishangazi kuona amechaguliwa nyota wa mchezo. Tumetanguliwa bao moja, Kibu Dennis anaturejesha mchezoni, lakini dakika ambazo kila mtu amekata tamaa, Kibu Dennis vile vile anatuandikishia, anatuhakikishia kuondoka na alama tatu katika uwanja Benjamin Mkapa. Kazi yake ameifanya ipasavyo, na sisi kusema kweli tunajivunia aina ya mchezaji kama yeye. Na kusema ukweli, kwenye michuano hii ya CAF unahitaji wakina Kibu kwenye timu yako, watu ambao hawachoki. Sababu pale ukiangalia wakati anaruka ile header kulikuwa kuna defenders wawili, ya mwisho kuna defenders wawili ambapo kwa mtu mchele mchele angeogopa akasema hawa wanaweza wakaweka mguu alafu mguu na kichwa nikapasuka hapa, lakini Kibu akaangalia maslahi ya Simba Sports Club na maslahi ya alama tatu, akawekwa header na bichwa lake unalijua lile baba, akaweka header, lakini tazama composure yake, namna ambavyo ametafuta pa kufunga, kwa sababu kipa tayari alikuwa ameshajia hapa, manake yengo ilikuwa haifungiki tena, akatazama engo ya mbali akapasia kwa header. Kusema kweli anastahili sifa kubwa sana Kibu Dennis Prosper. Ametuheshimisha wana Simba, ametuheshimisha wa Tanzania, na raha ya bao la dakika za jioni liwe la ushindi, sio la kusawazisha.
Jioni kaka. Sawa, turudi katika huu mchezo pia. Mwishoni mara baada ya sisi kufunga hilo bao, mashabiki wachache wa CS Sfaxien wakaonekana kutokuridhishwa, wakafanya fanya vurugu uwanjani. Kama ulipata nafasi ya kuona, pengine kwa niaba ya Simba unaweza ukazungumzia.
Sisi Simba Sports Club tunakemea vurugu katika mpira wa miguu, hasa mpira huu wa kisasa ambao Tunajitahidi kulikuza soka letu la Afrika. Vurugu ni unacceptable, ni vitu ambavyo havikubaliki kwa upande wowote ule. Lakini hatuwezi kuzungumza into details. Mamlaka zilikuwa macho, naamini mamlaka zitatoa kauli ya haki kwa yule ambaye anahusika na hiki ambacho kimetokea Benjamin Mkapa. Lakini nitoe pole kwa wale wote ambao wameumia, wale wote ambao wameumizwa. Tusubiri mamlaka husika, na nitoe rai kwa mashabiki wa Simba. Hatupaswi kuwa nyonge, lakini hatupaswi kuwa na hasira za kupitiliza. Ni muhimu tukaangalia nani yupo kwenye haki ili tuwaachie wenye haki zaidi waje wahukumu.
Hili limeshamalizika, lakini bahati nzuri mchezo mwingine kwenye hii michuano tutacheza mwakani, kwa maana Januari. Tumemaliza mwaka katika michuano hii ya CAF kwenye hatua ya makundi tukiwa na pointi 6, tukishinda michezo miwili nyumbani, tukipoteza mmoja. Kwa niaba pengine ya uongozi kwenye hii michuano unaweza ukazungumzia kuelekea kwenye mchezo unaofuata, lakini pia kutoka hapa tuna siku 3 kama si 2 tunaenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ken Gold.
Tumefunga hesabu za mwaka huu kwenye michuano ya kimataifa tukiwa na michezo mitatu alama 6. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tupo kwenye rhythm yetu. Januari tarejea tena uwanjani kwa ajili ya kumalizia mechi tatu za mwisho. Kwa sasa tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC na tarehe 18 tunamkaribisha Ken Gold. Vijana wanakwenda kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Ken Gold. Hautakuwa mchezo mwepesi na huo Ken Gold of course amefungwa fungwa sana huko, lakini naamini timu yake imeshaanza kujipata na mchezo wa tarehe 18 utakuwa mgumu. Wana Simba, tufurahie ushindi wa leo huku tukijiandaa na mechi ya tarehe 18.
Shukrani sana.
Asante.